Na sasa tujielekeze nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi amesema kwamba hatofanya katu katu mazungumzo na waasi wa M23, kauli ambayo ametoa wakati akihutubia mabalozi mbalimbali ambao wanafanya kazi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda mchache uliopita nilifanya mazungumzo na Kizerbo Kasereka ambaye ni mbunge mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilisema naye kutoka Kinshasa nchini humu. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Kizerbo anazungumziaje kuhusu kauli ya rais wa DRC Felix Tshisekedi. Kizerbo alianza kwa kunijibu.
Kauli hii ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi ni ya maana na inakuwa na nafasi yake kwa sababu waasi wa M23 wamekuwa na zoezi ya kuomba mazungumzo ili waweze kuigandamiza nchi yetu ya Kongo na kuweza kuitawala au kuweza kutafuta nafasi ili waweze kuingilia kati kuhusu kuomba jeshi lao au maskari wao waweze kuingizwa ndani ya jeshi letu, na ndipo hapo wanapata mamlaka na kupata nguvu ili waweze kuwa kwa ngazi za juu na kuiongoza jeshi letu. Na ndio maana mara mingi jeshi letu linakosa nguvu kwa sababu linakuwa limeingiliwa na mdudu, na mdudu huwa anaingia ndani ya jeshi letu ni kupitia mazungumzo. Na ndio maana naona kauli hii ya Mheshimiwa Tshisekedi inakuwa na nafasi yake, na ninampatia hongera, aendelee hivi, akuwe na msimamo ule ule, hakuna kuweza kuzungumza na M23, na wakitaka kuweza kuzungumza warudi mahali ambako walitoka, ndipo mazungumzo yatakuweko, na hakuna kusema tena kuingiza jeshi au maskari zao ndani ya jeshi letu la Kongo ili iendelee kudidimia zaidi.
Rais mwenyewe amesema hivyo, lakini miji inaendelea kutekwa, mheshimiwa mbunge mstaafu.
Miji inaendelea kutekwa, lakini hata wakifanya nini hawataendelea mbali. Nimesema hapo awali, jeshi letu linaendelea kujipanga sawasawa, na muda utafika ambako moto wataiwachiwa na watarudi maeneo walipotoka bila kujua kipi kimetokea. Takumbuka hapa karibuni kwamba waliweza kuvamiwa maeneo ya Masisi, hata kama waliweza kutekwa tena, lakini nguvu zinatayarishwa zaidi na wajiweke tayari, kwa sababu jeshi liko linapanda kwa mpando wa juu sana.
Ninyi wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kiusalama huwa mnazoea kutuambia kwamba njia pekee ya kuleta amani ni mazungumzo. Kwa nini rais asifanye mazungumzo na waasi wa M23?
Njia pekee ya kufanya amani ni mazungumzo, ndiyo, na ni kufanya mazungumzo ni watu ambao wanakuwa na nia njema ya mazungumzo, ambao bado hawana vinyongo au mambo ya siri nyuma ya mazungumzo yale, ndipo pale mnaweza kuzungumza na kutatua shida. Lakini M23 sio mara ya kwanza kuweza kufanya nao mazungumzo, na wakati wanafanya nao mazungumzo wanakeuka mazungumzo ambayo waliweza kufanywa, na ndio maana Mheshimiwa Tshisekedi alisema hawezi tena kufanya nao mazungumzo kwa sababu wanakeuka mazungumzo ambayo walifanya. Na cha ajabu ni wakati mazungumzo hayo yanafanywa, wanapenda vikosi ambavyo ni jeshi wa Rwanda waingizwe ndani ya jeshi letu, na hapo sasa Rwanda iendelee kututawala au kutawala jeshi letu, na hilo jambo hatutaweza kulikubali sana, hatutakulikubali tena, sababu kama mnavyojua maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri, viongozi ambao wanaongoza jeshi kule wengi wao ni Wanyarwanda. Sina woga wa kusema hii, wengi wao ni Wanyarwanda, na ndio maana wanapana njia kwa ndugu zao ili waendelee kutuvamia, na jambo hili hatutaendelea kulikubali.
Je, unadhani bila mazungumzo jeshi la DRC litaweza kukomboa miji ambayo imetekwa na waasi wa M23?
Ambako kuna nia kuna njia. Rais Mheshimiwa Tshisekedi akiweka nia na akiweka nguvu na akiweka jeshi letu liweze kwa level au kwa nafasi ambao wanaweza kupigania nchi, kuweza kuweka morale yao kwa nafasi nzuri, tunakuwa na jeshi nzuri, jeshi ambalo linaweza kupigana na wataweza kurudisha wale mabandia maeneo ambako walitoka, na jeshi litakuwa na nguvu na tutaweza kuiteka maeneo yenyewe, kwa sababu wao wenyewe walisema nyuma ya miezi 6 watakamata maeneo hii hii hii, lakini sasa zaidi ya miaka 2 wanakuwa tu maeneo bado hawajafika hata jimbo moja mzima, wanakuwa tu ndani ya teritwari ya Rutshuru, teritwari ya Lubero pande yake, lakini bado jimbo lote la Kivu Kaskazini bado hawajaliteka, na ndio maana tunaomba jeshi letu liendelee kupanda kwa nguvu sana, na Rais Mheshimiwa Tshisekedi ambaye anakuwa mkubwa wa majeshi aweze kutia nguvu zote, akili yote pamoja, na aweze kuweka nia ili maeneo ambayo yamevamiwa na wale maadui yaweze kutekwa tena na jeshi letu, na hapo hawata tena kuomba mazungumzo.
Na kabla sijakuacha uondoke, muda huu unavyozungumza nao, licha ya kwamba uko Kinshasa, nina imani kwamba unazungumza na watu ambao wanapatikana Kivu Kaskazini. Hali ya kiusalama ikoje kiujumla katika mkoa wa Kivu Kaskazini kwa sasa?
Hali ya kiusalama kiujumla ndani ya jimbo letu la Kivu Kaskazini sio nzuri. Wakati tunazungumza na watu ambao wako maeneo yenyewe, na mimi mwenyewe nimekuweko muda si mrefu, hali si nzuri kabisa. Inatakika government yetu iweze kukamata mipango, kwa sababu raia wanateseka kweli, wengi wao ni wahami ndani ya jimbo lao, na hali si nzuri. Wakati unaona mwenyewe unashikwa na huruma sana, na huo huruma ungeweza kuingia ndani ya akili au ndani ya vichwa vya viongozi ili waweze kusaidia raia waweze kutoka ndani ya uhami huu na vita viweze kukomeshwa na tuweze kuvuta amani ambayo tunaitaka.
Mheshimiwa mbunge mstaafu Kizerebo Kasereka, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.